Vipi, wanasemaje huko Kongo?
Huku Kongo tuko sawa,
Mko poa kabisa?
tuko salama.
Da, na sisi tuko salama bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mambo yanaenda japokuwa Dar es Salaam ni joto, lakini Mwenyezi Mungu anaendelea kutupambania, tunamshukuru. Tunaendelea kusurvive.
Ya huko DRC kabisa, kamvula njo kako kananyesha huku.
Ah, lo, mnalaa kwetu, mnalaa sana wenzetu huko.
Ile ni kweli, ile ni kweli.
Mvua ni baraka bwana.
Ya, ile ni kweli kabisa.
Sema tunatofautiana vipindi tu. Sisi kwenye mwezi wa miezi ya mwishoni mwa mwaka kwenye mwezi wa 12 huko ndo inakuwa inaanza kuwa mvua kubwa sasa. Ndo inaanza kunyesha.
Ah,
Sasa hivi kulikuwa kuna vuli tu, mvua ndogo ndogo hizi, lakini mwaka huu ilikuwa sio kubwa sana, ndo maana hata kuna shida ya umeme kidogo, maji yamepungua wanadai huko, kwa kunakuwa umeme unakatika katika.
ah,
Vipi lakini mambo yanaenda fresh?
yako poa, yako poa tu.
Sawa sawa. Sasa nadhani tulikuwa tumesoma zile structure kwa tumeishia kwenye structure zile, kwenye namna jinsi ya kuziapply, namna jinsi ya kutafuta confluence, kutafuta uthibitisho wa kwamba bei inapanda.
Eh,
Je, kama inapanda ni kitu gani kitachoashiria kwamba inapanda? Au kama bei inashuka, je, ni kweli bei inashuka na ni kitu gani kitachoashiria kwamba bei inashuka? Nadhani ndo tuliishia hapo somo lililopita, si ndio?
Ile ni kweli, ile ni kweli.
Sawa sawa. Sasa leo hapo bado hatujamaliza, nataka tuendelee na kwenye candlestick bado pia hatujamaliza. Nilikwambia tutazirudia kuja kuangalia namna gani tutaziapply kwenye market structure.
Mm,
Lakini leo kuna case tofauti kidogo, kwa sababu kuna sister yangu mmoja hivi aliniuliza swali ambalo nadhani ni muhimu sana na wewe kufahamu hicho kitu. Ndio maana nataka leo tuzungumzie hicho kitu au hilo jambo ambalo aliniuliza sister, alafu nikuelekeze, manake nilikuwa sijawahi kudiscuss hichi kitu na wewe, ni discuss na wewe, lakini kupitia hii video ambayo na discuss na wewe pia na sister, najua nitakuwa nimemsaidia naye atakuwa ataelewa jinsi alivyoniuliza na jinsi alivyotaka ufafanuzi.
mm, mm.
Ya, sasa kabla tujapoteza muda, ngoja twende kwenye chat. Chat yangu naiona hapo kwako?
Naipata kabisa, naipata ya Euro USD.
Ya, Euro USD. Sasa basi sister aliniuliza kwamba ni nini hasa tunachokiuza au tunachokinunua. Yaani swali lake ndio liko hapo. Nini tunachokiuza, nini tunachokinunua, na kwa nini tunauza, kwa nini tunanunua, na buy na sell ina maana gani? Nini maana ya buy, nini maana ya sell? Na Euro USD kama hapo ulivyosema Euro USD, je, tunanunua nini na tunauza nini? Nadhani hichi kitu tulikuwa hatujawahi kudiscuss, na alivyoniuliza nikaona ni muhimu ni discuss na wewe, alafu tutamtumia video na yeye atakuwa amepata majibu. Sasa nataka tuzungumzie leo msingi wenyewe wa trading, kwa maana ya kwamba nini hasa tunachokitrade, ni kwa nini tuna trade na tuna trade kitu gani? Kama ndio tuna trade pair Euro USD, lakini Euro USD tunaitrade, yani tunaitrade nini hasa tunachokitrade na nini maana ya buy? Sababu sawa ndio buy, ukibuy bei inatakiwa ipande, ukisell bei inatakiwa ishuke, lakini nini hasa maana ya buy kwenye trading na nini hasa maana ya sell kwenye trading? Hiyo ndo nataka tuizungumzie hapa kwa muda huu ili tuweze kutoka kwenye hichi kipengele na tuendelee mbele tukiwa tuna confidence ya kuwa tumesoma vizuri na tumeelewa vizuri juu ya hizi hapa pair na jinsi ya kubuy na kusell. Sasa buy na sell katika hali ya kawaida kabisa, buy na sell inaeleweka kwamba kubuy ni kununua na kusell ni kuuza. Katika hali ya kawaida, maana ya kawaida ni maana ile ya kawaida tunasema general. Maana ya kawaida ya kubuy ni kununua na maana ya kawaida ya kusell ni kuuza. Lakini tunapokuja kwenye trading kuna tricky kidogo juu ya buy na sell. Kuna tricky kidogo ambayo unatakiwa uielewe juu ya buy na sell. Haipo kama ambavyo generally tunafahamu kwamba kubuy manake unanunua na kusell manake unauza. Kuna tricky, kuna vitu kidogo vinaongezeka tunapokuwa tunaizungumzia buy na sell kwenye trading. Kuna vitu vinakuwa vinaongezeka na ni vitu muhimu sana kuvizingatia. Sasa basi, ngoja nianze kuandika hapa. Unanipata vizuri Musa eh?
Nakupata kabisa.
Okay. Nasema kwamba tuna buy na buy hiyo hapo.
Alafu pia tuna sell. Red color. Yeah. Tuseme kwamba tuna sell. Tuna buy na sell. Hivi vitu viwili tunataka tuone maana yake halisi kwenye trading na ni nini hasa tunachokiapply tunaposema kwamba buy, sell, nini hasa inakuwa inamaanisha. Sasa basi, kama nilivyokuambia, generally buy maana yake unanunua bidhaa. Una buy, unanunua gari, unanunua mpira, unanunua begi, unanunua simu, una buy. Sell maana yake unauza chochote kile ulichonacho, tayari ulishakuwa unakimiliki. Kumbuka kwamba unauza kitu ambacho unakimiliki tayari. Kwa hiyo labda unauza kitu chochote kile. Labda tuchukulie mfano wa kawaida, unauza gari lako, ulishalinunua tayari, unamiliki, sasa imefika hatua unataka kuliuza, unaliuza, una sell. Hiyo ni maana ya generally, maana ya kawaida kabisa buy na sell. Unauza, unanunua. Sasa tunapokuja kwenye trading, hapa nataka tuelewane kwamba tunazungumzia buy na sell kwenye trading. Tunapoizungumzia buy na sell kwenye trading, inakuwa ina maana ambayo haitofautiani sana, lakini kuna trick kama nilivyokuambia. Kuna trick kidogo ambayo tunatakiwa tuielewe hapa. Buy na sell ina maana kwamba ukibuy, buy, tuanze kuizungumzia kwanza buy. Unapokuwa una buy, una buy currency fulani, hii buy. Unapokuwa una buy currency fulani, maana yake katika trading, maana yake ni kwamba una anticipate ama una predict ama unadhani kwamba bei itapanda, na una buy bei ikiwa ni bei ya chini. Lazima ubuy kwa bei ya chini. Yaani lazima ubuy kwa bei ya chini, kwa sababu kubuy kama kwenye trading manake tuna buy tukitarajia bei itapanda. Kwa hiyo kama tuna buy tukitarajia bei itapanda, sasa ni lazima tubuy kwa bei ya chini kwa sababu tunatarajia bei itapanda. Huwezi kubuy kwa bei ya juu alafu utarajie bei itapanda, kwa sababu ukibuy bei ya juu manake tayari bei ilishapanda. Lakini kwenye trading kubuy manake tuna buy bei ya chini, tuna buy bei ya chini. Na kubuy maana yake, yani ukiona tu kubuy kwenye akili inatakiwa ije kwamba nataka bei ipande. Ninapo buy bei kutoka hapo nilipo buy, basi bei ipande kwenda juu. Ndo una buy. Ukihisi bei itapanda kutoka hapo uliponunulia, unahisi bei itapanda juu, hapo ndo tunasema kwamba una buy. Kwa hiyo tukisema kwamba tutafute kwa lugha nzuri au kwa maana nzuri ambayo inaeleweka, it means kwamba tunaposema kwamba kubuy ina maana kwamba tuchukulie mfano hebu wa currencies hizi. Yaani ziweke hizi currency ili tuone kabisa ni kitu gani hapa tunachosema. Euro USD. Euro USD. Hapa bado naizungumzia buy, bado sell sijaigusa kabisa. Nipo na buy hapa. Sasa Euro USD, na maana hii ni US dollar versus Euro versus US dollar. Hii euro ni pesa ya Umoja wa Ulaya. Sasa Euro USD hii pair hapa, hii pair Euro USD, na hapa tunaizungumzia buy. Unaibuy pair ya Euro USD. Ina maana gani unaposema kwamba na buy Euro USD? Ina maana gani? Sasa nisikilize kwa makini sana hapo. Euro USD hii hapa imetengenezwa na currency mbili. Currency ya kwanza ni euro na currency ya pili ni US dollar. Hapa unaweza ukatenganisha. Currency ya kwanza ni euro, currency ya pili ni US dollar. Sasa basi, hii currency ya kwanza hii hapa ambayo ni euro, hii inafahamika kama base, inaitwa base. Hii ya kwanza inaitwa base, alafu hii ya pili inaitwa quote. Hii ya pili hapo inaitwa quote. Sasa basi, Euro USD, euro ni base. Na hapa maana yake ni kwamba pesa yoyote itakayokuwa inaanza mwanzoni itafahamika kama base. Hata kama isingekuwa euro hapa mwanzoni, ingekuwa JPY, Japanese yen, maana yake hiyo JPY ndio ingekuwa base. Kwa pesa inayoanza mwanzoni inakuwa base, pesa inayofuata inakuwa quote, inafahamika kama quote. Sasa basi, tunaposema kwamba tuna buy euro USD, ina maana gani kwenye trading? Maana yake ni hii hapa. Euro USD, euro ni base, USD ni quote. Sasa basi kwenye kutrade hii inaitwa pair yote kwa pamoja, Euro USD inaitwa pair. Hii ni pair ya Euro USD, ambapo pair hii imeunganishwa na base na quote. Sasa tunaposema kwamba tuna buy Euro USD, it means hapa kwanza kwenye hii concept ya hii pair ya Euro USD, maana yake ni kwamba tunaitumia quote, tunaitumia pesa ambayo ipo kwenye quote kuitrade pesa ambayo ipo kwenye base. Hapo ndo unatakiwa uelewe vizuri hapo. Tunaitumia hii quote either kuibuy au kuisell base. Tunaitumia quote currency either kuibuy au kuisell base. Kwa hiyo quote currency, pesa ya pili hii ndo tunayoitumia either kubuy au kusell hii ambayo ni pesa ya kwanza ambayo ni base. Kwa kesi yetu hapa nimesema tunazungumzia buy. Sasa tuna buy pair ya Euro USD. Tunamaanisha nini tunaposema tuna buy pair ya Euro USD? Maana yetu ni kwamba tunaitumia quote kuibuy base. Si unanielewa vizuri hapo? Unanifahamu vizuri hapo? Tunaenda sawa sawa Bwana Musa?
Mie kimaeleo kise ninaelewa pale kama hii euro tunaweza ikamata saa kitu yenye tunamiliki,
Unasema?
kisha hii euro tunaweza kamata hayo kama vile ile mfano kwanza yenye ulipana kama vile gari yenye tunamiliki tuikamate kama ni euro,
Sawa sawa.
kisha muda yenye kuko mwenye atakuya bai atakuya kununua hii euro, maanake hii gari ataniletea aiza shilingi au atanipatia makongomani au atanipatia dolale.
Sawa sawa. Sawa sawa, sawa sawa.
Sasa ile makongomani, ile mashilingi, ile dolale tunaipatia njo kota ile sasa njo yenye
Sawa sawa. Ndo quotes. Hapo
tunatumia kununua ile gari yenye tunamiliki. Ile gari tunaita hii euro.
tunamiliki. Sawa sawa, hapo tumeenda sawa sawa. Sasa hapa tunasema kwamba tunazungumzia buy, kununua, na tumesema kwamba kununua kwa maana ya kawaida ni unanunua, buy ni unanunua kitu kwa maana ya kawaida kabisa.
Eh, naam,
Sasa hapa tunazungumzia kwenye maana ya trading.
ndio,
Tunapokuwa kwenye trading, tunapokuwa tuna trade, maana ya kubuy.
naam.
Na tuna buy nini? Tuna buy hii pair yetu ya euro versus US dollar. Tunaibuy kivipi? Maana yake ni nini tukiambiwa kwamba tunaibuy? Maana yake ndo hii sasa, kwamba kwenye hii pair yetu ya Euro USD inatengenezwa na pesa mbili. Kuna pesa mbili. Kuna pesa ya nchi ya kwanza ambayo ni pesa ya Umoja wa Ulaya, lakini kuna pesa ya pili ambayo ni pesa ya United States. Sasa basi tunapo buy, kumbuka kwamba tuna trade mabadiliko ya thamani ya hizi pesa. Ndio maana pesa zimekuwa zipo mbili ambazo zinabadilika thamani. Yaani pesa ya kwanza thamani yake inabadilika kutokana na pesa ya pili, na pesa ya pili thamani yake inabadilika kulingana na pesa ya kwanza. Yaani mabadiliko yapo. Kwa mfano US dola moja hapa, tuanze kuandika numbers sasa ili tuelewe vizuri. US dola moja, tunasema dola moja, USD moja, tuchukulie mfano labda ni sawa sawa na euro 1.05675. Sawa sawa. Euro moja ni sawa sawa na dola moja ni sawa sawa na euro 1.05675. Lakini kulingana kwamba kwenye soko kuna buyer na seller na watu wana push, watu wanauza, wengine wananunua, kwa hiyo bei haiwezi kabaki hivyo hivyo, haiwezi kuwa hivyo static kwa sababu watu wapo kwenye action, watu wanaendelea kubuy na kusell. Kwa hiyo hii dola moja inakuwa constant, dola moja hii dola moja, lakini ni sawa sawa na euro ngapi? Kwa time inavyokuwa inaenda inabadilika na watu wanavyoendelea kufanya actions za kubuy na kusell, hii euro itajikuta inabadilika. Yani dola ni moja ile, lakini thamani ya euro itabadilika, kwamba utakuta baada labda ya lisali moja labda buyer wamebuy sana, euro ikapanda, buyer wameibuy sana, euro ikapanda. Kwa hiyo tutasema baada ya lisali moja, tuchukulie mfano labda USD moja, USD moja hii ni sawa sawa na euro 1.09675, tuseme namna hiyo. Kwa hiyo haya mabadiliko hapa unaweza ukaona kwamba USD moja before ilikuwa ni sawasawa na euro 1.05675, lakini baada ya muda fulani, baada ya watu kutrade, USD moja hiyo hiyo ikawa ni sawasawa na euro 1.09675. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hapa kwa hii hapa mfano niliotoa, unaona euro ilibadilika, ilipanda kwa sababu unaonekana kuna buyer labda waliibuy mno, kwa bei yake ikapanda. Bei yake imepanda kutoka 1.05 imekuja hadi 1.09. Nadhani unaweza kuona hayo mabadiliko hayo kutoka 1.05 hadi 1.09. Hayo ni mabadiliko ambayo ni mabadiliko ya euro, kwamba ukiwa na dola moja, yani tuchukulie ni kwa mfano, tuchukulie mfano wa sisi hapa kwenye nchi yetu Tanzania, sasa hivi Tanzanian shillings, tuseme kwamba dola moja ni sawasawa na shilingi 2900, 2800, 800 na kitu nadhani kwa sasa hivi. Lakini USD moja hiyo hiyo mwezi uliopita US dola moja ilikuwa ni sawasawa na hela za Kitanzania, Tanzanian shillings 2300. 2300. Kwa hiyo dola moja ilikuwa ni sawasawa na 2300 za Kitanzania. Lakini kwa sasa hivi imebadilika, dola moja hiyo hiyo ni sawasawa na shilingi 2900. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba shilingi imeshuka thamani tunasema, lakini dola imeendelea kuwa constant. Si unanielewa hapo? Labda tuchukulie mfano tuchukulie mfano labda wa kwenye nchi yako unayoishi.
Nakupata.
Tunasema nyie mnatumia pesa gani hapo?
Ye tunatumia mafriends.
Francs. Okay, sawa. Sifahamu sana thamani yake ukilinganisha na dola, lakini nadhani utakuwa umepata idea kwamba pesa inabadilika thamani kulingana na nguvu ya buyer na seller. Pesa inabadilika thamani, na inayobadilika thamani ni hii hapa base, ndio inayo change thamani yake base. Lakini quote tunasema kwamba tuna assume quote ni USD moja. Tu assume quote hii ni USD moja. Haya, USD moja kwa sasa hivi ni sawa sawa na euro 1.05. Lakini baada ya dakika 10 15 matrader wamefanya mambo yao, USD moja hiyo hiyo ikawa ni sawa sawa na euro 1.09. Kwa hiyo hapa ina maana gani? Hapa ina maana kwamba euro amepanda thamani ukimlinganisha na USD moja. Before alikuwa na thamani yake ilikuwa ni 1.05, lakini akapanda thamani ikaja ni sawasawa na 1.09. Yaani ukiwa na euro 0 nukta, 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 ukiwa na euro 1.05 ni sawasawa na dola moja kwa kipindi hicho. Lakini ikaja ikabadilika sasa ikapanda hapa, ukiwa na euro 1.09 ndo sawasawa na USD moja. Nirudie tena, ukiwa na USD moja ni sawasawa na euro 1.05. Lakini haiwezi kuwa constant hivyo hivyo, haiwezi kubaki hivyo hivyo bei, kwa sababu tuna trade na kwenye trading kuna watu wawili, buyer na seller, ambao wana trade, mmoja anauza mwingine ananunua.
Mtandao na goma.
Mtandao eh? Okay.
Mtandao na goma.
Hapo unisikii? Halo Musa.
Mwalimu, mtandao na goma.
Okay, mimi nakusikia vizuri. Hem, ngoja. Sasa nilikuwa nazungumzia hii mabadiliko haya baina ya euro na US dollar, na tulikuwa tunazungumzia juu ya kuitrade euro US dollar na nini maana ya kubuy. Bado tupo kwenye kubuy hapa, sell tutakuja kuigusa. Tunazungumzia kubuy tu.
Kwa hiyo nikawa nimesema kwamba kwenye kubuy, tunapobuy maana yake tunaitumia quote currency kuibuy base currency. Kwa hiyo tunaitumia US dollar kuibuy euro. Kwa hiyo tunaibuy vipi? US dollar thamani yake inakuwa ni moja, US dollar moja. US dollar moja ni sawa sawa na euro ngapi? Hapo ndo hiyo logic tunaitengeneza. US dollar moja ni sawa sawa na euro ngapi? Sasa ndo tunarudi kwenye hii chart. Naomba achana na haya niliyokuwa nayachora hapa, angalia hii chart yetu sasa hapa. Angalia hii chart hii. Tunaisoma hii chart sasa hapa, ambayo hii chart ni chart exactly inayohusu euro na US dollar. Sasa basi euro US dollar, unaona hizi pesa huku pembeni hizi. Hizi pembeni huku unaziona?
Ndio.
Ehe, sasa hizi pesa huku pembeni hizi ni ndo euro. Hizi ni euro. Zote unazoziona huku ni euro. Na thamani ya US dollar ni moja. USD thamani yake ni moja, quote moja. Kwa hiyo US dollar moja ni sawa sawa na euro ngapi? Sasa US dollar moja ni sawa sawa na euro hizi huku kwenye upande huu huku wa kushoto huku. Sasa kwa sasa hivi muda huu ambao mimi na wewe tunafundishana hapa, US dollar moja ni sawa sawa na euro 1.05480. Hapa hii kwenye alama nyekundu hii ndio bei ya sasa hivi ya euro. Lakini bei ya euro inayotokana na US dollar moja, US dollar moja ni sawa sawa na euro 1.05477. Unaweza kuona ina change, inaonekana watu wanapandisha bei, inapanda kidogo juu. Unaweza ukaona hapa. Sasa basi mabadiliko haya niliyokuwa nakwambia, ngoja nivute chart hapa kidogo ili uone. Kwa sasa hivi ndo tunasema kwamba bei iko hapa kwenye huu mstari mwekundu huu. Naomba nizifute kwanza hizi hapa hizi ili tuisome chart hii. Tuondoe hizi zote ili tuione chart vizuri hapa tujue tuna maana gani. Sasa hivi bei ipo hapa US dollar moja, US dollar ambao US dollar ndo tunasema ndo quote currency US dollar, alafu euro ndo base currency. Kwa hiyo tunaitumia quote, tunaitumia US dollar kuitrade base, kuitrade euro. Kwa hiyo US dollar moja nimesema thamani yake huwa ni moja, thamani yake haibadiliki, inakuwa ni moja. Na sio tu US dollar, pesa yoyote itakayokuwa imekaa hapa kwenye sehemu ya quote currency. Hapa kwenye quote hapa, maana yake hata kama ingekuwa ni euro JPY, JPY ingekuwa ni moja, thamani yake ingekuwa ni moja. Sasa kwa sababu hapa ni euro USD, tunaichukua USD. USD moja ni sawa sawa na euro ngapi? Sasa ndo hii chart yote inatuambia bei ya euro dhidi ya US dollar, hii chart na hizi bei huku pembeni. Hizi bei huku pembeni ni thamani za euro hizi. Kwamba euro moja ni sawa sawa na USD ngapi? Si unanielewa vizuri hapo? Kwa hiyo hapa ngoja nichore huku hizi thamani huku. Hizi huku zote hizi huku pesa ambazo nimeziwekea alama huku pembeni zinatuonyesha kwamba mabadiliko, sasa mabadiliko jinsi euro inavyobadilika badilika, lakini US dollar ni moja, ni constant, ni moja ile ile. US dollar itaendelea kuwa moja ile, lakini euro ndo anabadilika na thamani zake ndo hizi huku. Kwa hiyo USD moja ni sawasawa na euro hizi ambazo ndo euro 1.06500 au 1.0700, lakini kwa sasa hivi current tunavyoongea ni 1.05487 hapa kwenye hii alama nyekundu hapa ndo current bei ilipo sasa hivi. Lakini tukirudi huku before, tukirudi nyuma, tukiifuata sasa hii chart yetu hii chart, kwa sababu chart imeshuka hadi hapa ndo ipo kwenye current hapa, lakini huku ilipokuwa huku juu hapa, ilipokuwa huku juu, ina maana USD moja ilikuwa ni sawa sawa na euro ngapi ilipokuwa huku juu? Ngoja tuicholee horizontal line ili tuone inatuonyesha kwenye bei gani. Tunaweka hapa Mstari wetu wa horizontal tunakuja kusoma huku. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba huku bei ilivyokuwa huku, nadhani ilikuwa ni Agasti, sijui ni tarehe ngapi hapa, lakini bei ilivyokuwa ipo hapa juu hapa kwenye ile eneo, ina maana USD moja ilikuwa ni sawasawa na euro 1.10205. Sio unanipata vizuri hapo? Kwa hiyo hizi bei za huku pembeni ndo zinazotuonyesha mabadiliko ya euro jinsi inavyobadilika, lakini hii pesa yetu ya quote currency yenyewe inabaki vile vile static, thamani yake ni moja. Sasa tunasema kwamba USD moja ni sawasawa na euro 1.05526 kwa hivi sasa, current inabadilika badilika. Sasa haya mabadiliko yanayobadilika hapa ndio yanayofanya trader anapata faida au anapata hasara, mabadiliko yanayobadilika huku haya, kwa sababu unapobuy sasa, unapobuy euro USD, euro USD, unapokuwa unaibuy euro USD, maana yake kwa hivi sasa USD moja ni sawasawa na euro hii hapa 1.055557, hii huku, hii ndo kwa hivi sasa. Kwa hiyo ninapoibuy sasa euro, maana yake ni nini kwenye trading? Ninapoibuy euro maana yake kwenye trading ni kwamba naitumia US dollar kuibuy hii euro. Natarajia kwamba euro itapanda thamani kutoka pale ilipokuwa mara ya kwanza kwenye USD, kutoka thamani yake kutoka kwenye USD ilivyokuwa, itapanda thamani, itajiongeza thamani. Ndio maana ya kubuy kwenye trading. Unapobuy maana yake unataka pesa ambayo ni base, thamani yake ipande kutoka pale ilipokuwa dhidi ya US dollar. Kama thamani ya euro dhidi ya US dollar ilikuwa ni, kwa sasa hivi thamani ya euro dhidi ya US dollar ni 1.05578. Sasa ninapo buy maana yake natarajia euro itapanda kutoka hapa ilipokuwa, kutoka hapa nilipoingia kwenye market muda huu ilipokuwa ni thamani yake ni 1.05576. Ninapo buy maana yake natarajia bei yake itapanda. Natarajia bei yake itapanda juu, ndo na buy kutoka hapa ilipokuwa hapa. Ngoja niandike kabisa kwa maneno. Manake hapa ni 1.06761. Hapa ndo current hapa. Sasa bei ipo hapa kwa sasa hivi. Na nataka ni buy pair euro versus US dollar. Sasa ninapoibuy kwenye trading, maana yake unapoingia kwenye market si utakuta bei inayosoma kwa muda huo. Yaani muda wowote utakaoingia kwenye market utaikuta bei ya muda huo inayosoma muda huo. Kama sasa hivi ambapo tumeingia kwenye market tumeikuta bei inayosoma muda huu ni hii ambayo ni Euro USD inacheza kwenye 1.05572. Sasa basi ninapo buy maana yake nasema kwamba kutoka hapa ilipo 1.05564 bei yake itapanda juu, haijalishi itafika wapi, lakini itapanda. Hapo ndo na buy, na hiyo ndo maana ya kubuy kwenye trading. Unapo buy maana yake unatarajia bei itapanda. Bei ya nini inayopanda? Ni bei ya hiyo base currency itapanda dhidi ya quote kutoka pale ilipokuwa before, itapanda. Kwa hiyo hata kama bei iwe hapa sio current, hata kama bei ikipanda hadi hapa ikafika hapa kwenye 1.10205, lakini ukitarajia kwamba bei itapanda kutokea hapa, maana yake una buy. Kwa popote pale utakapoingia kwenye market ukitarajia kwamba bei itapanda kutokea hapo, maana yake hapo kwenye trading una buy. Buy maana yake unanunua kwa bei ya chini ukitarajia bei ya hiyo bidhaa itapanda, ndio una buy. Kwa hiyo sasa kwa hapa tunasema kwamba Euro USD ina trade kwenye 1.06761.
Ina trade hapa kwenye hii bei. Sasa natarajia kwamba euro atapanda kutoka hapa, atapanda kwenda juu. Hapo lazima ni buy. Lakini nikibuy alafu euro asipopanda juu akashuka chini, manake hapo mimi nakuwa hiyo ni hasara kwangu, manake inakuwa mimi nimepata hasara, kwa sababu nikibuy maana yake nimeipa condition platform kwamba bei ipande kutokea hapa nilipoingia kwenye market, bei ipande kuelekea juu. Japokuwa mbele huko tutakuja kusoma orders. Kuna aina tofauti tofauti za order ambazo inawezekana bei ikawa hapa kwenye 1.06761, lakini nikaweka order ya kuibuy, nikabuy kwa bei ya huku, nikabuy kwamba mimi na buy itakapofika 1.04000. Ipo hiyo order, na bei mpaka itakaposhuka kufika kwenye hii bei ambayo mimi nimetaka kubuy, ndo nitaingia kwenye market, ndo mtaji wangu utachukuliwa, utaingizwa kwenye market na utaanza kuzungushwa kwenye soko la forex lenyewe. Lakini unapoingia na unapobonyeza buy, maana yake ni kwamba una anticipate bei itapanda. Bei ya nini? Bei ya base currency itapanda kutoka pale ilipokuwa dhidi ya quote currency. Ndio maana watu wengine huwa wanarahisisha tu, wanasema Euro USD ina trade kwenye bei fulani. Yaani hiyo ni lugha nyepesi na ni lugha rahisi kwamba Euro USD ina trade kwenye bei ya 1.06761. Ina trade hapo kwenye bei hii. Lakini itakapopanda manake itakuwa imepanda thamani kutoka pale ilipokuwa kwenye zidi ya hii hapa quote currency. Na quote currency nimesema ni constant, kwamba tunaassume USD ni moja, USD moja ni sawasawa na euro 1.06761. Lakini baada ya dakika 10 15 USD moja hiyo itakuwa ni sawasawa na euro 1.09000. Sasa haya mabadiliko ya huku yanavyokuwa yanapanda na kushuka ndio yanayotutengenezea sisi nafasi ya kutengeneza faida au kutengeneza hasara. Kama tukibuy na bei ikapanda tunatengeneza faida, lakini kama tukibuy bei ikashuka tunatengeneza hasara. Hapo kwenye kubuy utakuwa umenielewa vizuri Bwana Musa? Kwenye concept ya kubuy tunapokuwa tunasema buy kwenye trading, umeielewa?
Nishakupata baba.
Umenipata eh? Sasa tuzungumzie kinyume chake ambacho ni kusell.
Ndio.
Na hapo ndo watu huwa inawachanganya sana buy na sell. Unaona? Tuje tuzungumzie hii sasa sell. Tuna maana gani tunaposema kwamba tuna sell? Tunaposema kwamba tunataka kusell, ngoja nifute hizi zote hapa, tufanyie hapa hapa ili tutumie mfano huu. Na hizi ngoja niziache. Yeah. Sasa tunazungumzia kusell kwamba ngoja tuandike hapa sell. Ina maana gani tunaposema kwamba tuna sell kwenye trading? Kusell katika general, maana ya kawaida kabisa ya kusell maana yake unauza kitu ambacho tayari ulikuwa unakimiliki, unakiuza sasa. Hapo una sell. Lakini vipi kwenye trading? Unamiliki kitu gani kwenye trading? Sasa ndo tunakuja kuangalia maana ya kusell kwenye trading. Kwenye trading tunaposema kwamba tuna sell, tunarudi tena kwenye mfano wetu ule ule Euro USD. Euro USD. Euro USD. Tuna sell Euro USD. Ina maana gani tunaposema kwamba tuna sell Euro USD? Sasa hapa maana yake ni kwamba nimekwambia tunaitumia, hii ni base, hii ni quote. Tunaitumia quote currency kuitrade base currency. Tunaitumia quote currency kuitrade base currency. Au tunaitumia pesa namba 2 kuitrade pesa namba 1. Tunaitumia pesa ya pili kuitrade pesa ya kwanza. Tunaitrade vipi? Tunaposema kwamba tunaitumia USD kuitrade euro, maana yake ni kwamba tunaitumia USD either kuibuy au kuisell euro. Tutaitumia USD either kuibuy au kuisell euro, ndo kutrade. Maana kutrade ni kubuy na kusell, ndo maana ya trading. Sasa tunaposema kwamba tunaitumia USD kuitrade euro, maana yake pia ukichambua vizuri ni kwamba tunaitumia USD kuibuy euro Au tunaitumia USD kuisell euro. Sasa kuitumia USD kuibuy euro ndo mfano nilotoka kukuelekeza muda mfupi uliopita kwamba tunaibuy tukiwa tuna anticipate bei ya euro itapanda kutoka pale ilipokuwa kwenye thamani yake dhidi ya US dollar. Hapa tunazungumzia kusell. Sasa basi tutasema kwamba tunaitumia quote currency kuisell base currency. Tunaitumia pesa ya pili kuisell pesa ya kwanza. Tunaitumia pesa namba 2 kuisell pesa namba 1. Sasa hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba ninapo sell maana yake na anticipate au na predict kwamba bei ya base currency itashuka chini kutoka pale ilipokuwa dhidi ya quote currency. Kwamba tunaitumia hii pesa ya pili kuitrade pesa ya kwanza. Na tunaitrade vipi? Tupo kwenye kusell, kwenye kipengele cha kusell. Kwa hiyo tunaitumia USD kuisell euro. Tunaisell vipi euro? Tunaisell euro pale ambapo tutakuwa tumefanya analysis ya soko letu, ili tumelichambua tukaona hapa ninapoona bei itashuka. Sasa hapa ninapoona bei itashuka ndo unatumia order ya sell. Ndo maana ya kusell kwenye trading. Kwa hiyo unaweza kuona ni tofauti kabisa na maana ya kawaida kabisa ya kusell, kwa sababu maana ya kawaida ya kusell ni unauza kitu ambacho tayari unacho unakiuza. Lakini kwenye trading kusell maana yake unatarajia bei itashuka. Bei ya nini itashuka? Ni bei ya hii tunaiita base currency itashuka dhidi ya quote currency kutoka pale ilipokuwa. Kwa sababu kama nilivyokuambia kwamba USD tunaassume kwamba ni 1, USD 1 constant, USD 1. Sasa USD 1 ni sawasawa na euro ngapi? USD 1 ni sawasawa na euro 1.06761. Sasa basi kama USD 1 ni sawasawa na euro 1.06761 na mimi nimefanya analysis nahisi kwamba bei itashuka chini, maana yake na sell. Na sell wapi? Na sell sasa kwa kuangalia kwamba kama sasa hivi current bei ishabadilika, current hii ya 1.06761 ilikuwa ni bei ya muda ule wakati tunazungumzia kipengele cha kubuy, lakini sasa hivi unaweza kuona bei imepanda, buyer wameipush bei imepanda na ipo hapa sasa hivi kwenye 1.05705. Kwa hiyo tutabadilika na sisi kwa sababu tayari price imebadilika, ili tuichukulie bei ya muda huu, maana nataka tuichukulie bei ya muda huu ndio itatupa mfano mzuri. 0 1 1.05 7 0 0 oh 1 1. Sawa, tunasema hii ndo current bei ya sasa hivi kwa muda huu, ndo hii hapa. Euro USD ina trade kwenye bei hii. Kwa lugha rahisi unaweza kusema Euro USD ana trade kwenye hii bei, lakini je, atapanda juu au atashuka chini? Atakayeshuka ni nani? Ni huyu base, ni huyu pesa na wa kwanza, huyu base, pesa ya kwanza hii ndo ambaye tunaangalia, je, mabadiliko yake yatabadilikaje, atapanda au atashuka dhidi ya hii pesa ya pili ambayo ni USD. Sasa tunaposema kwamba tuna sell kwenye trading, kusell maana yake tunatarajia bei ya euro itashuka chini. Itashuka kwa kiwango gani, au itashuka inashuka yani kutoka inashuka kutokea wapi au inashuka kivipi? Ndo sasa tunarudi tunakuja kwenye hizi bei za huku pembeni kwamba current bei iliyopo sasa hivi ni 1.05711. Sasa kutoka hapa kwenye 1.05711 ikipanda juu maana yake inapanda, ikishuka chini maana yake inashuka chini. Lakini kwa sasa hivi ipo kwenye 1.05711. Sasa hapa current ilipo hapa, kutoka hapa nimeshafanya analysis kwenye soko langu, nikaona nimeona viashiria, ni baba, nimeona ma bearish engulfing au nimeona ma double top, ma double bottom, nikahisi kwamba price itashuka chini. Kama nimehisi price itashuka chini na mimi nataka nipate faida, kwa sababu kwenye kutrade tuna trade pale bei ambapo inapanda na pale bei ambapo inashuka. Popote pale kinachotakiwa ni wewe kuotea sawa sawa au kufanya prediction zile sawa sawa. Maana kuotea sio neno zuri, kwa sababu kwenye trading hatutaki kuotea. Kuotea ni kitu ambacho hakitakiwi kwenye trading. Tunatakiwa tufanye kitu chenye uhakika. Sasa basi, kutoka hapa current bei ilipo, tunaamini bei itashuka. Tunaamini kivipi? Ni kwa sababu tayari tunakuwa tumeshalichambua soko.
Tunakuwa tushalichambua soko na tumeona viashiria kwamba bei itashuka. Tunapokuwa tumeona viashiria bei itashuka, hapo ndo tunatumia condition ya kusell. Tuna sell ili tupate faida. Tuna sell ili tupate faida, kwa sababu kinachotakiwa ni kutembea na hii trendi, kutembea na trendi inavyotembea ndo kinachotakiwa. Kwa hiyo huwezi hapa hamna kusema kwamba huwezi kusubiri eti bei ishuke chini alafu ndo uibuy. Yaani kuna triki kidogo ambayo inatakiwa kuielewa hapa. Ni kwamba unatakiwa utembee na bei. Bei iko hapa, unatakiwa utembee nayo sasa. Aidha kama ipo hapa, kama inaanza kupanda, wewe umebuy hapa chini, ili inavyopanda unapanda nayo juu. Na kama upo hapa hapa chini alafu bei inashuka chini, maana yake unatakiwa hapa hapa usell, hapa hapa ulipo usell, ili bei inavyoshuka ushuke nayo chini. Yaani inatakiwa uingie kwenye market kabla ya tukio, uingie kwenye soko kabla ya tukio lenyewe la kupanda au kushuka kwa bei. Hapo nadhani ndio inapokuwa inawachanganya watu wengi. Mtu anafikiri kwamba anachukulia ni kama biashara ya kawaida, unakinunua kitu alafu unakikaa nacho, unasubiri bei yake itakapopanda ndo uje ukiuze. Forex haipo hivyo, hamna nafasi ya kusubiri bei ipande alafu urudi kwenye soko uje uuze tena bidhaa. Hapana. Yaani unatakiwa uingie kwenye trend, unatakiwa uingie kwenye mfumo, unatakiwa uingie kabla ya tukio halijatokea. Kwa sababu hapa tumeona kuna matukio mawili. Tukio la kwanza bei inaweza ikapanda, tukio la pili bei inaweza ikashuka. Sasa natakiwa mimi niwe mjanja, au sisi wote tunao trade tunatakiwa tuwe wajanja wa kuweza kugundua kwamba bei itapanda au itashuka, na tunatakiwa tuingie kwenye hilo lingi lenyewe linalozunguka kabla lingi halijaanza kuzunguka. Kwa hiyo bei ipo hapa kwenye 1.05711. Ili nipate faida na nimehisi bei itashuka chini, manake na sell nikiwa hapa hapa na sell. Sasa kutokea hapa bei inavyoanza kushuka chini, manake ukishabonyeza tu ile button ya kusell, kama ulikuwa umeweka $100 labda kwenye mtaji wako, kwenye platform yako, kwenye broker, ulikuwa umeweka $100, ukibonyeza tu button ya kusell kutoka hapa, manake ile order inajichukua kwenye hii bei sasa, kwamba huyu mtu ina count, huyu mtu ameingia kwenye soko kwa wakati bei ikiwa ni 1.05711, ndo ameingia kwenye soko kwa bei hii. Kwa hiyo unaweza kuona unapoingia kwenye soko ile current price ni very important, kwa sababu yenyewe ndio itakayo determine kutokea hapo kwenye ulipoingilia kwenye soko, kutokea hapo nini kitafata baada ya hapo. Je, bei itapanda au bei itashuka? Kwa hiyo unatakiwa kutokea hapo ulipoingilia uwe sasa umebuy au umesell na bei iende vile vile ulivyofanya. Hapo ndo unapotengeneza pesa kwenye forex, na sio kwamba utakinunua kitu alafu utakaa eti usubiri kwamba bei yake ije ipande. No. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukikinunua kitu, ngoja nitoe hii. Ukinunua kwa mfano, umenunua hiyo euro, au tuzungumzie kusell. Ukisell kitu, ukibuy au ukisell kitu, muda huo huo mtaji wako unaingia kwenye market, unaanza kusoma kwenye market. Kwa hiyo hakuna room ya kusema kwamba utasubiri bei yake ipande uje uuze. No, kwa sababu bei ukishaingia kwenye market, yani mtaji wako ukishaanza kuwa unazunguka kwenye market, sasa hapo manake wewe huna maamuzi tena ya kuamua chochote kile, ni soko ndo litakaloamua aidha kuunguza pesa yako au kuongeza pesa yako. Ni soko ndo litakaloamua, ni buyer na seller ndo watakaoamua. Watakao kuwa wengi kwenye market, wakiwa buyer wengi bei itapanda. Kama wewe ulibuy na wewe basi bei utapanda nayo. Kama seller wakiwa wengi kwenye market, manake wataishusha bei, watasell na bei itashuka. Kama wewe na wewe ulisell, manake kutoka pale ulipoingilia kwenye market, manake unatengeneza faida, kwa sababu bei inavyoanza kushuka inashuka na wewe. Kwa hiyo inatakiwa uingie kwenye trend, alafu kinachofuata baada ya wewe kuingia kwenye market hapo ndo kinachokupa wewe faida. Unaingia kwenye market hapa, unasema kwamba hapa ndo market ilipo sasa hivi, nasema kwamba na buy, alafu umebuy ukitarajia bei ipande juu, alafu bei inashuka chini. Wewe umebuy alafu bei inashuka chini, unatengeneza hasara. Unatengeneza hasara. Kwa hiyo hakuna room hapa sasa ya kusema kwamba kwa sababu tayari huu mtaji ukishauingiza kwenye forex market huwezi tena kubadilisha, unakuwa upo kwenye lingi la forex.
Forex ni soko la dunia nzima ambalo linazunguka, yani watu wanavyobonyeza order za kubuy na kusell, soko linakuwa linaenda kulingana na order za matrader mbalimbali. Kwa hiyo ukishakuwa umetrade, maana yake tayari pesa yako inazunguka kwenye soko sasa la dunia, inazunguka kule. Sasa kinachotokea kwenye soko la dunia ndo kitakachoamua wewe kama unapata faida au unapata hasara. Sasa kinachotokea ni kitu gani? Ni kwamba wewe kwa mfano tuchukulie umebuy, alafu bei inashuka chini, unatengeneza hasara hapa. Unatengeneza hasara na unaweza ikishuka sana unaweza ukatengeneza hasara hadi ukapoteza kabisa hela, ukaleta negative, ukaunguza, ukachoma account. Kwa hiyo ndo maana hakuna option ya kuhold. Yaani kwenye forex hakuna kuhold, hauwezi kununua kitu afu ukakihold. No. Kuhold tuna hold kwenye cryptocurrency. Kwenye pesa za kidigitali ndo kuna option ya spot market, soko la spot ambalo ndo linamruhusu mtu anaweza akainunua euro alafu akainunua kwa bei ya hii labda 1.05711, alafu ikakaa tu kwenye wallet yake pale ikawa imekaa constant mpaka yeye aje abonyeze tena order ya kusell. Hiyo ndo inaitwa spot kwenye cryptocurrency, kwenye pesa za kidigitali. Lakini tuachane na kwenye huko kwenye cryptocurrency. Hapa tunazungumzia forex, foreign exchange. Na huu mfumo ndo upo kwenye masoko yote ya forex. Tukija kwenye commodity kama gold, sijui silver, oil, ndo tuna trade kwa mfumo huu. Hii ni aina ya mikataba ambayo inafahamika kama future contracts. Future contracts. Future contracts maana yake ni mkataba ambao una predict bei ya future, bei itakayokuja mbeleni. Unaingia kwenye market na una predict future. Ndio maana inaitwa future contracts. Ni mikataba ya future. Una predict future. Baada ya mimi kuingia tu kwenye soko, kitakachofuata ni bei itashuka. Kwa hiyo na sell. Na nikisell bei ikianza kushuka natengeneza faida. Lakini nikiingia tu kwenye market nikabonyeza buy, manake nataka bei ipande. Lakini kutaka kwangu hakulazimishi, kwa sababu bei itapanda kulingana na nguvu ya buyer na seller inavyo operate kwenye market. Sasa basi, unapoingia tu kwenye market pap, na ukaona bei ipo sehemu hii, alafu wewe ukaona ukahisi bei itashuka, ukasell hapa kwenye bei hii hapa ilipo hapa, ukasell hapa na bei ikaanza kushuka. Maanake ukisell tu, maanake kusell maanake mtaji wako ule umeuingiza kwenye soko la forex, umeuingiza kule kwenye soko la forex, alafu umesema kwamba kitakachotokea huko ni kwamba mimi nataka bei ishuke, lakini bei endapo ikishuka kweli unatengeneza faida. Sasa kama umeingia kwenye market hapa na bei umebonyeza kusell, umesell, na kusell tumesema kwamba ni pale ambapo una predict bei itashuka, na bei ikishuka kweli unatengeneza faida. Sasa nikisell hapa manake, yani nataka uelewe kwamba unapobonyeza button ya kusell, manake ule mtaji wako hauumiliki tena, yani huna maamuzi nao tena, yani tayari umeshauingiza kwenye soko la dunia, umeuweka kule uzunguke na soko la dunia. Sasa kule kwenye soko la dunia wanaoamua ni hao buyer na seller, ndo wanaoamua bei ipande au ishuke. Na wale watakachokifanya wakiipandisha bei manake bei itapanda, wakiishusha bei manake bei itashuka. Buyer na seller hao. Sasa wewe ulifanya nini ulivyoingia hapa kwenye market? Ulifanya nini? Ulibuy? Ndio maana tunasoma, tunajifunza sasa trading. Tunajifunza nini? Tunajifunza kujua ni je, ni bei itapanda au bei itashuka. Ndio maana tunajifunza forex, kujua kwamba bei itapanda au bei itashuka. Lazima tuingie kwenye market tukiwa tayari tumeuingiza mtaji kwenye market na unazunguka kwenye market. Manake tunakuwa hatuna tena mamlaka nao mtaji, hatuwezi tena kuutoa pale. Hatuwezi kutoa au hatuwezi kusema kwamba tumenunua tusubiri tuje tuuze. No. Hapa soko ndo litakalotembea. Sasa basi, kitu cha kuelewa sasa hapa kingine ni kwamba kwenye kusell umenielewa vizuri hapo kwamba una anticipate bei itashuka chini ndo una sell. Hapo umenielewa Musa? Buy na kusell.
Sina tatizo hata moja kabisa.
Hapo umenielewa vizuri. Sasa naona hapa kuna time out, ngoja ni close hii afu nifungue tena nani mpya ili tuzungumzie kitu kipengele kingine hapa hapa kwenye kubuy na kusell. Naona time out nikianza kuzungumzia sasa hivi itakata hii. Ngoja tu ni stop maana tayari yeah. Yeah, hapo tupo sawa sawa. Sasa hapo hapo kwenye kubuy na kusell nataka nikuongezee kitu kingine.
Hapo hapo kwenye kubuy na kusell, ambapo tumesema kwamba kubuy na kusell kwenye trading haina maana kama maana ya kawaida kwamba una buy, unanunua kitu kwa bei fulani au unakiuza kitu kwa bei fulani. Kwenye trading kubuy na kusell maana yake unatarajia, una speculate. Yani kwenye trading maana yake kubuy na kusell una speculate kwamba bei itapanda au itashuka. Utabuy pale ambapo utakuwa umespeculate na umehisi bei itapanda, na utasell pale ambapo utakuwa umespeculate na umehisi bei itashuka. Na condition zote mbili hizo zinatupa pesa. Ukihisi bei itashuka ukasell na bei kweli ikashuka, unatengeneza faida. Na ukihisi bei itapanda ukabuy na bei kweli ikapanda, unatengeneza faida pia. Lakini pia kinyume chake, ukihisi bei itashuka wewe haujasell ukabuy, inawezekana hata hujahisi bei itashuka. Sometimes unaweza ukahisi, yani ukafanya analysis yako na ukaona hapa bei inashuka, lakini bado tunasema kwamba kwenye market kila muda ni unique, yani kila wakati ni wa kipekee sana, kwa maana kwamba mambo yanaweza yakaenda tofauti kabisa na wewe ulivyofanya analysis, kwa sababu inategemea, yani itategemea na matrader wanafanya nini duniani huko. Kwa sababu kumbuka soko lenyewe linaendeshwa na watu wengi wanafanya nini. Kama wengi wanabuy, bei inapanda; kama wengi wana sell, bei inashuka. Sasa nataka nikuongezee tena knowledge nyingine hapa hapa kwenye concept ya kubuy na kusell ili tuelewane vizuri. Nimesema kwamba tuna currency zetu mbili ambazo ni Euro USD. Euro USD. Hawa hapa. Tembee na white color. Pale Euro USD. Sasa Euro USD, na nimesema kwamba hii ya kwanza inakuwa ni base currency na hii ya pili inakuwa ni quote currency. Na nikasema pia tunaitumia quote kuitrade base. Tunaitumia quote kuibuy base au tunaitumia quote kuisell base. Kwa quote tutaitumia kuibuy au kuisell base. Hizo zote condition mbili tutazitumia. Sasa basi, hayo maelezo yote niliyokuambia, yote maelezo nilokupa hayo, nataka nikuongezee kitu hichi kingine ambacho na chenyewe unatakiwa ukiweke, ni silaha nyingine ya trading. Na maana gani? Nimekwambia kwamba unapo buy maana yake unaitumia hii pesa ya pili kuibuy pesa ya kwanza. Sasa basi, hapo hapo nataka tustiki hapo, alafu nikuelekeze kitu fulani kwamba hii ndo base na hii ndo quote. Tunaitumia quote kuitrade base, tunaitumia quote kuibuy au kuisell base. Sasa basi, hapa nataka uelewe kitu kimoja kwamba tunavyo buy, yani niipe rangi nyingine ili tuitofautishe. Tunavyo buy hii pair ya Euro USD, mtu akikwambia nimebuy Euro USD, yani mtu tu akija akasema bana nimebuy Euro USD, kwa sababu kwenye kutrade hatuwezi, yani hapa hatusemi unapokuwa una trade sasa, hatusemi kwamba eti unaibuy USD au unaibuy euro. No, tunasema tuna buy Euro USD. Kwa nini inaunganishwa tuna buy Euro USD? Kwa nini inaunganishwa tuna buy Euro USD? Hapo unaweza ukajiuliza mwenyewe. Lakini ingekuwa kama ni kawaida, maanake tungesema kwamba tunaibuy USD au tunaibuy euro. No, kwenye trading tuna buy pair. Pair hii pair yote tunaibuy, pair ya Euro USD. Sasa tunaibuy vipi pair ya Euro USD? Ndo mchanganuo wake ndo huo nilokuambia kwamba kuibuy pair ya Euro USD in detail maana yake tunaitumia USD kuibuy euro. Hapo ndo mtu atakwambia kwamba nimeibuy Euro USD, maana yake ameitumia USD kuibuy euro, amebuy Euro USD. Hizo ni lugha za kwenye trading. Sasa basi, maana nyingine mtu anavyosema kwamba nimebuy Euro USD, maana yake nyingine ambayo imejificha, ambayo ni muhimu sana ukiijua, itaturahisishia mambo mbeleni kidogo hapo. Maana ambayo imejificha ya mtu anapokuambia nimeibuy Euro USD, nimeibuy hii pair, maanake lazima mtu aibuy pair yote. Kama ni Euro JPY, mtu lazima abuy Euro JPY. Yaani tuna buy pair.
Na tunavyoibuy pair ndo mchanganuo wake kichwani unakuja huo kwamba nikisema nimeibuy euro USD maana yake nimeitumia USD kuibuy euro. Sasa basi, na maana yake ni kwamba ukienda deep kwamba nime anticipate thamani ya euro itapanda kutoka pale ilipokuwa dhidi ya US dollar. Ndo maana ya kubuy. Sasa hicho kitu ninachotaka nikuongezee hapa kwenye kubuy ni kitu gani? Nisikilize kwa makini sana Bwana Musa. Mtu akisema amebuy euro USD, kwa maana nyingine ni kwamba amebuy euro. Kwa maana sasa nyingine ni kwamba mtu ameibuy euro alafu ameisell USD. Yaani naogopa kukuongezea vitu vingi hapa, nahisi kama nitakuconfuse, lakini siwezi kukuconfuse. Wewe straight hapo nilipokuelekeza kwamba tunaitumia USD kuibuy euro, hapo hapo shikilia kwamba tunaitumia USD kuibuy euro. Sasa na kuongezea maarifa mengine ya hii pair, ukiiona pair, na sio tu hii pair, pair yoyote ile. Tunapozungumzia pair ni hizi hapa hizi. Hizi hapa, hizi zote ni pairs hizi. Haya, hizi ni pair, na ndio maana unaziona zipo double double, zipo mbili mbili. Ni pair za aina tofauti tofauti. Kwa hiyo hapa unaweza uka search ukaandika pair yoyote ile, labda JPY, JPY, utaona zinatokea pair zake JPY, JPY USD, JPY THB, JPY USD, JPY Euro, JPY UST, JPY HKD. Kuna pesa nyingine nyingi sana ambazo hazina mpango hata hazijulikani. Lakini concept ni kwamba kuna pesa mbili, na hizi pesa mbili zote zikiwa mbili, manake hii inaitwa pair, na tuna trade pair. Tuna trade pair. Sasa basi, mtu akisema nimeibuy euro USD, kwa maana nyingine sasa ni kwamba mtu ameibuy euro afu ameisell USD. Kwa maana nyingine rahisi, mtu ameibuy euro ameisell USD. Lakini kwa nini tena hapa nimerudia kusema mtu anaibuy euro anaisell USD? Ngoja niandike hapa. Hapa ndo trading inapoanza kuwa complicated. Lakini utanielewa tu Bwana Musa. Utanielewa tu wala usijali. Tunasema kwamba, ngoja niandike kwa maneno. Tunasema kwamba buy euro USD, kwa maana nyingine mtu ameibuy euro alafu ameisell USD. Hii hapa hii. Hii. Yani ipe rangi nyingine ili pia tuitofautishe na hiyo buy ya hapo. Yeah. Sawa sawa. Sasa basi mtu akisema nimebuy euro USD, kumbuka kwamba nimekwambia hapa hii ni pair. Mtu anapobuy kwenye trading maana yake anaibuy pair. Pair inatengenezwa na pesa mbili, pesa za aina mbili, lazima ziwe pesa mbili kama unavyoziona euro USD. Hapa mtu anabuy. Mtu akibuy hapa maana yake anaitumia pesa ya kwanza kuibuy pesa ya pili, na anatarajia hii base pesa ya pili itapanda thamani, ndio maana anabuy. Lakini anaibuy hii pair, anaibuy pair, usije ukasahau hapo, anaibuy pair. Sasa basi, maana ya kuibuy pair ya euro USD ni kama nilivyokuambia, mtu ana anticipate euro itapanda, ambayo ndio base currency itapanda, kwa anaitumia USD kuibuy euro. Sasa maana nyingine, ukija kwa pembeni kidogo, maana nyingine ya kuibuy euro USD, maana nyingine ya kuibuy euro USD, nielewe vizuri hapo, sijasema maana nyingine ya kuibuy euro wala sijasema maana nyingine ya kuibuy USD. Nimesema maana nyingine ya kuibuy euro USD au maana nyingine ya kuibuy pair. Hii pair hii maana yake nyingine ni hii hapa, ni hii hapa sasa, kwamba unaposema nimeibuy euro USD au unapotaka kuibuy euro USD, maana yake ni kwamba nataka au natarajia kuibuy euro na kuisell USD. Sijui kama nitakuwa na kuconfuse hapo, lakini hapana, lazima hapa tu unielewe ili twende sawa. Hapa ni lazima uelewe. Yaani kubuy kama kubuy, tulisema kwamba maana ya kubuy hii hapa hii maana ya kubuy hii nilikwambia kwamba sio kama tunavyoichukulia generally kwamba unabuy kitu au unafanyaje. Maana ya kubuy hii ni tuna speculate, tunatarajia bei ya hii euro itapanda, ndo maana ya kubuy. Unatarajia pesa base currency itapanda dhidi ya quote currency, ndo maana ya kubuy. Sasa basi unakuja tena maana nyingine ambayo inasema kwamba hiyo hiyo unapokuwa umeibuy euro, au maana ya kubuy euro USD, maana ya kuibuy pair ni kwamba, kwa maana nyingine ni kwamba una buy euro alafu una sell USD. Sasa hapa utofauti upo wapi? Utofauti upo hapa. Hapa tuna buy hii, hapa tumeibuy hii hapa ambayo tunasema kwamba ni pair, lakini maana yake hapa ni kwamba tunaibuy sasa, tunaibuy hii ambayo tunasema kwamba wewe ni ichole, tunaiita base, alafu tunaisell quote. Kwa hiyo kwa maana nyingine kabisa mtu akikwambia kwamba naibuy euro USD, maana mtu huyo ni kwamba anaibuy euro alafu anaisell USD. Na hii ni rahisi sana kuielewa. Ni kivipi? Ni kwamba mtu anapokuwa anaibuy euro USD, mtu anapokuwa anaibuy pair ya euro USD, maana yake ana speculate au ana anticipate kwamba bei ya euro itapanda thamani dhidi ya US dollar kutoka pale ilipokuwa kwenye thamani ya US dollar. Sasa kwa maana nyingine ndio maana ikaletwa hii maana ambayo ni maana pana zaidi kwamba mtu atakapobuy hii pair ni kwa maana au anachokifanya ni kwamba anaibuy euro, anatarajia euro itapanda thamani alafu USD itashuka thamani. Ndio maana ya kubuy euro alafu sell USD. Kwa hiyo automatically wewe ukibuy euro, yani hii nimekuambia tu hapa, lakini sio kitu ambacho utakutana nacho au sio kitu ambacho nataka tu uelewa huu uwe nao kichwani, huu wa kubuy euro alafu sell USD. Nataka uwe nao kichwani. Iko siku nitakuja kukukumbusha hichi kitu na nitakwambia ni namna gani kinakuwa kinatumika. Lakini nataka uelewe kwamba mtu anapobuy maana yake anaibuy euro US dollar. Mtu anapoibuy euro US dollar maana yake ana speculate thamani ya euro itapanda dhidi ya thamani ya US dollar. Na kama mtu ana speculate kwamba thamani ya euro itapanda, kama thamani ya euro itapanda maana yake US dollar itashuka. Yaani euro akipanda maana yake si atamwacha USD chini. Euro akipanda USD atabaki chini. Ndio maana sasa kwamba tuna buy euro, tuna sell USD hapa. Lakini hii ni maana ambayo imejificha. Yaani hii maana ambayo sio kwamba tunaitumia kufanya nini nini, ni maana ambayo imejificha, kama nilivyokuambia, nitakuja kukuelekeza baadaye ni namna gani mimi naitumia hii maana kufanya mambo yangu ya kutrade. Lakini kinachotakiwa wewe kukijua hasa ni hii buy hii hapa ya kwenye trading, ambayo inamaanisha kwamba unapoibuy pair maana yake una speculate bei ya base currency itapanda, thamani ya base currency itapanda kutoka pale ilipokuwa dhidi ya quote currency, ambayo quote currency ndo huyu USD na base currency ndo huyu euro. Sasa tuassume hii kitu nilichokwambia sasa hivi sijakwambia, maana sitaki uwe confused. Tuassume hichi kitu sijakwambia. Assume hichi kitu hatujaongea kabisa. Sasa tunaendelea kustick na mfumo wetu huu wa kubuy na kusell pair, buy and sell pair. Sasa basi tunapoibuy pair tunaitumia US dollar kuibuy euro. Tunataka euro apande thamani au tunatarajia euro apande thamani dhidi ya US dollar kutoka pale alipokuwa. Kwa mfano hapa tayari tangu tumeanza kuongea unaweza kuona kwamba bei imepanda. Tulianza kuongea maeneo haya. Tulianza kuongea maeneo haya nadhani. Lakini no, sio hapo. Hapa, yani weke hii. Ilikuwa around hapa 0.5, no, ilikuwa ni 0.5 ngapi? 6 fulani hivi. Nadhani maeneo haya 5 5 ya. Ilikuwa hapa kwenye mstari low chola horizontal. Lakini tangu tumeanza kuongea, tumeanza kudiscuss hili swala, bei imepanda. Kwa hiyo tangu tulivyoanza pale, manake kama tungekuwa tunafanya analysis tukahisi bei itapanda, tulitakiwa tubuy. Tungebuy, tungekuwa sasa hivi tunacheza kwenye faida. Tungekuwa sasa hivi tupo kwenye faida. Sawa sawa. Sasa basi tunaposema kwamba unaibuy pair, maana yake unatarajia hii base itapanda kutoka pale ilipokuwa. Na tunaposema kwamba tuna sell pair, maana yake ni kwamba Sell. Tunaisell hiyo hiyo euro US dollar. Manake tunataka au tuna speculate. Naogopa sana kutumia neno tunataka kwa sababu hatuwezi kulazimisha. Soko linaendeshwa kwa nguvu ya demand and supply, buyer na seller, buying power and selling power ndo zinazofanya bei ipande au ishuke. Kwa hiyo sisi sio kwamba tunataka, lakini kwenye logic yetu kichwani tunatakiwa kuitengeneza ni kwamba ili tuelewe sasa hapa ni kwamba tunataka bei ishuke, tuna sell. Tunataka bei ishuke, tuna sell. Lakini sio lazima kwamba tukitaka bei lazima itashuka. Tunaweza tukataka tukasell lakini bei ikapanda. Kulingana na nini? Ndio hizo demand and supply ambazo zinasababishwa na buyer na seller, buying power and selling power. Sasa basi natarajia bei itashuka na sell euro USD. Unaweza kuona kwamba hii pair ndio ile ile, hapa kwenye kubuy ni euro USD na hapa kwenye kusell ni euro USD. Sasa kwenye kubuy hapa natarajia hii base, hii euro itapanda dhidi ya US dollar na buy. Natarajia kwamba euro itapanda dhidi ya US dollar na buy. Natarajia euro atashuka dhidi ya US dollar na sell. Natarajia euro atashuka chini kutoka pale alipokuwa na sell, kutoka pale alipokuwa dhidi ya US dollar. Kama nilivyokuambia USD moja ni sawasawa na euro moja nukta hizo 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 hizo. Kwa hiyo kutoka hapo inashuka au inapanda. Kama inashuka na sell, kama inapanda na buy. Hiyo ndo maana ya kubuy na kusell kwenye trading. Na ni unaweza kuona kwamba ni tricky kidogo, ina utofauti kidogo na maana ya kubuy na kusell kwa kawaida, yani katika hali ya kawaida. Sababu mtu akikwambia katika hali ya kawaida kubuy na kusell tu, maana yake unaelewa kwamba kubuy na kusell mbona simple, sina nakinunua tu kitu nakaa namtafuta mteja kwa bei ya faida ya juu na kiuza, au nasubiri bei ipande na kiuza. Ni kweli, ni sahihi, wala sio kwamba ni makosa, ni sahihi kabisa kubuy, unanunua kitu kwa bei ya chini na kusell unakiuza kitu kwa bei ya juu. Lakini kwenye trading hapa tuna trade future contracts, tuna trade mikataba ya future, mikataba ya baadaye, mkataba ujao. Kwa maana ya kwamba tuna trade, tuna speculate bei itakayokuja, bei itakayofuata. Kwa maana kwamba lazima tuingie kwenye market alafu tuzunguke na bei. Sasa bei itatupeleka pale ambapo bei yenyewe inataka kwenda. Bei ikitupeleka mbele manake inatupandisha. Bei ikiturudisha nyuma manake inatushusha. Sasa itatarajia au itategemea sisi wakati tunaingia kwenye market, wakati tunabonyeza oda yetu, tulifanyaje? Tulibuy au tulisell? Kama tulibuy, manake sasa mtaji wetu umeingia kwenye market na jinsi soko linavyoyumbishwa na hawa buyer na seller, bei buyer wakatokea kuwa wengi kwenye market wakawa wanaipandisha bei, basi na sisi mtaji wetu unakuwa unapanda, na pale pale unakuwa kwenye platform yako unakuwa unaiona hela yako kama ilikuwa ni dola 100, buyer tu akianza kuipandisha unaona dola 105, 110, 115, 120, unaona inakuwa inapanda kadri jinsi wanavyoipandisha. Kwa nini unaiona inakuwa inapanda? Ni kwa sababu tayari ule mtaji wako unakuwa umeshauingiza kwenye soko la forex, soko la dunia linavyozunguka, mtaji wako unazunguka na lile soko. Kwa hiyo hapo ndo maana ya yani ndo trick ipo hapo, yani ndo secret ipo hapo ya kubuy na kusell kwenye trading. Ni kwamba maana yake ni sawa, ndio tuna buy kwa bei ya chini, tuna sell bei ya juu, lakini kubuy na kusell kwenye trading lazima mtaji uingize kwenye hilo lingi lenyewe linalozunguka la trading. Alafu ukishaingia mtaji mle ndo mtaji uanze kuzunguka na jinsi soko la forex linavyotembea. Kama soko la forex linapanda, mtaji wetu na wenyewe utaonekana unapanda. Kama soko la forex likiwa linashuka, mtaji wetu utaonekana unashuka. Lakini hiyo itategemea na sisi tulibuy au tulisell. Kama tulisell, maana yake bei ikiwa inashuka, utaona bei mtaji wetu unaongezeka kwa sababu tumepredict sawa sawa. Tumesell na bei inashuka, mtaji wetu unapanda. Kwa kinachotakiwa kwenye trading ni kufanya kitu sahihi, ni kuhisi kwamba bei itashuka na kusell, au kuhisi bei itapanda na kubuy. Lakini tukihisi bei tukisell alafu bei ikapanda, maana yake tunatengeneza hasara. Tukisell bei ikiwa inapanda tunatengeneza hasara kwa sababu tumesell. Maana ya kusell kwenye trading ni unatarajia bei ishuke. Sasa kama unatarajia bei ishuke alafu bei inapanda, maana yake unaenda kinyume, na hapo lazima unakuwa unatengeneza negative, unatengeneza hasara kwenye akaunti yako. Kwa hiyo Buy na sell kwenye trading maana yake ni kwamba tuna speculate bei itapanda ama bei itashuka. Tunahisi bei itapanda au bei itashuka, na tunafanya jambo sahihi. Kama tunahisi bei itapanda tuna buy, kama tunahisi bei itashuka tuna sell. Na tukifanya hivyo bei ikaenda sawa sawa na tulichokifanya, tunatengeneza faida. Kama tumehisi bei itashuka tumesell, bei inashuka chini, lakini huku kwenye akaunti yetu sisi faida inaongezeka, pesa inaongezeka kwa sababu tumebidi, kwa sababu maana ya kusell kwenye trading ndo hiyo kwamba unataka bei ishuke au unatarajia bei ishuke, una sell. Sasa basi nataka tufanye kitu kimoja hapa. Nataka nifungue account ya haraka haraka hapa ya demo account, ili haya maelezo yote niliyoyaongea sasa tuje tuyafanye kwenye demo account. Ni trade kabisa kwenye demo account hapa, ili nikuonyeshe yani uipate picha halisi sasa ya kubuy na kusell. Ngoja nifungue account hapa ya demo account, alafu tuje kwa pamoja hapa tuanze kubonyeza order za kubuy. Tu buy alafu tuone nini kinatokea. Alafu tuna sell tuone nini kinatokea. Tufanye tu huo mchezo ili tuelewe kwa undani zaidi nini maana ya kubuy na nini maana ya kusell kwenye trading. Unapobuy unakuwa unataka nini au unatarajia nini, na unapo sell unakuwa unataka nini au unatarajia nini. Na tukicheza hapo tutaona hizo condition, tutakutana na hivyo vitu vyote. Tutabuy na bei itaenda sawa sawa na sisi, na tutabuy na bei itaenda tofauti na sisi. Kwa hiyo tutaziona hizo scenario zote nilizozizungumza, tutaziona sasa kwenye platform yetu hapa, ambapo tukishaziona sasa hapa ndo zitaturahisishia na zitatufungua kwamba ni nini hasa maana ya kubuy na kusell kwenye trading. Sijui unanipata vizuri Bwana Musa?
Tuko sawa sawa kabisa.
Yani ndo hivyo. Nifungue hiyo platform maana hapa nishaona kwamba nitumie mfano halisi sasa wa kutrade kabisa. Yani nifungue demo account chapu ili tutoe mfano halisi wa kutrade, kwa sababu kwenye kutrade lazima nitabuy au nitasell. Kwa hiyo nitabuy afu tutaanza kuangalia nini kinachotokea baada ya kubuy. Tutaona hapo, afu ndo tutaanza kuapply maana ya kubuy. Nimekwambia ni hii, na unaona kinachotokea hapa ni kitu hichi. Au tutasell alafu tutaona nini kinachotokea, kwa sababu tukisell inaweza bei ikaenda upande wetu ikawa inashuka na tutaona pale hela zinaongezeka. Lakini tukisell bei ikienda tofauti na sisi, tutaona tunatengeneza hasara pale. Kwa hiyo tutaona haya mambo yote tuliyoongea hapa tutayaona sasa in reality kwamba ni nini hasa maana ya kubuy na maana ya kusell kwenye forex trading. Na hii nimekwambia sio tu kwenye forex. Kwenye trading kuna masoko, ngoja niandike hapa. Kuna soko la forex ambalo ni foreign exchange,